Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Watu wa kahawa, wasaa ndo huu. Kabla kikuza sauti kwenda kwa mwalimu, ada yetu kuwa tunatanguliza matangazo kubwa. Lailatul Jumaa unapoingia tunakumbushana umuhimu wa salatu ala nabii. Kazi hiyo unapoingia usiku wa Ijumaa, magharibi yake ile ya Alhamisi ndio Lailatul Jumaa unaingia.
Sunna.
Kwa hivyo mpaka Ijumaa yake ile mchana kutwa watu wawe vinywa rutab kwa kumtaja
Wasaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alayhi.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah Allah Allah.
Jambo la pili, kuwashukuruni nyote ambao mmeshiriki kwa hali na mali. Tumefunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli
ya kuwa man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yule anayekutendeeni wema jambo zuri basi mlipeni.
Allah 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 Allah
Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lahu, ikiwa hamna cha kumlipa, hamjapata cha kumlipa, basi muombeeni dua.
Allah
Kwa hivyo wema mlioutenda kwa hali na mali, malipo yapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kwetu sisi kwa mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dua, na dua yetu yale matlaba yenu Mwenyezi Mungu ayakidhi
Jalla jalaluhu. Sallallahu alayhi wasallam. Amin ya rabbil alamin.
kwa baraka ya siku ile
Amin ya rabbi.
ya Miraji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa na sisi tulikuwa miongoni mwa wanaohuisha usiku ule.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tulipokaa jana kusikiliza kisa kile, ni sawasawa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi yake aliporudi, alipokuwa na wale mabwana pale wamemzunguka, alikuwa anawasimulia kama vile sisi jana walimu walikuwa wakitusimulia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo tumehuisha sunna ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatujapoteza, tumewekeza. Kwa hivyo tutarajie yale matlaba yetu. Huna jambo kubwa wewe ama mzigo mkubwa kwa Mwenyezi Mungu ambao haukidhiki. Mungu anakidhi yote. Hautakuwa na mitihani mikubwa kuwapita mitume. A'dhamu nnasa balaa al-anbiya, watu wenye mabalaa makubwa makubwa ni mitume,
Alayhi salam.
kisha wanakuja mawali,
Allah
kisha wale salihina, watu wema.
Allah Allah.
Kama mwema basi hautaepuka mitihani. Wale wema lazima waandamwe na mitihani, kwa kuwa sunna yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna 'idhama al-jaza ma 'idhama al-bala.
Allahumma
Leo ukitaka malipo makubwa makubwa, basi upate mibalaa mibonge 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 mibalaa ile basi ndio
Allah. Asaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
ukikwepa hiyo maana yake utapata viduchuduchu. Kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yale matlaba yetu, imani yetu, tumemwomba Mwenyezi Mungu kwa hofu na kutumai, basi katupa, kashatupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Amin ya Rabbi.
Kuna kukawia tu au pengine kuna kubadilishiwa. Wewe unaomba hiki, lakini Mwenyezi Mungu kwa dua yako ile uloomba ile, wewe unataka hii, kumbe kuna mtihani huku Mungu Dua hii anaijibu, anazuia mtihani, hicho ulichoomba akupa, anakupa badala.
Allah
Maana angekupa hicho mzigo wote ungemalizia kwenye ule mtihani.
Allah.
Hiyo ni imani yetu. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu basi atakulipa badala.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
La mwisho, kabla sijampa mwalimu, tuna majukumu ya kimajalisi ya mwaka tumeyakamilisha huko nyuma, lakini yamesalia mawili. Kwa jana, kabla ya jana ilikuwa bado matatu, lakini jana tumekamilisha ile moja, tumebakizwa na mambo mawili.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Jambo jingine lipo usoni hapo, tunapougawa mwezi wa Shaaban, tuna dua ama kisomo cha kasmatu riziki, bajeti, dua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu dua hiyo mwaka mzima. Kama kwenye bajeti zake Mungu katubajetia vibaya, basi tunamuomba awekeweke vizuri, atuweke na sisi.
Allah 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 akbar.
Kama sisi tuna mabunge yetu anafanya bajeti mwezi wa 7, anafanya bajeti imepita.
Naam,
Kwa hiyo bajeti yetu sisi inakuwa kwa Mwenyezi Mungu tunapougawa mwezi wa Shaabani.
ya Allah, subhanahu
Kwa hiyo tutakuwa na dua hapa kama ada yetu.
ya Allah,
Hilo jambo lilo usoni kati ya yale mambo mawili yaliyosalia. Na la mwisho linakuwa ziara ya kwa Sharifu Musa Kunduchi, maeneo ya Kondo kule. Nimeyatanguliza haya, wale ambao walikuwa hawayafahamu basi wayafahamu, lakini hapo hapo tunakumbushana kuwa tunaposoma dua ya kasmatu riziki ndio tunakuwa tunaingia mapumzikoni ili kupisha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tukiwa tumesoma dua kasmatu riziki, basi jalsa zetu zitakuwa likizoni, zitakuwa likizo funga sita. Tukimaliza sita, basi tutarejea tena kama ada yetu. Kwa hiyo itategemea sita tunaimalizia kwenye siku gani. Kama tunamalizia siku ya Jumatano, basi Alhamisi yake tunafungua. Kama tunamalizia Jumapili, Jumatatu yake tunafungua. Iko kwenye sura ya namna hiyo. Baada ya kuyasema haya, mwalimu tunampa dakika, leo tunampendelea kidogo, dakika 10.
insha Allah.
Inshallah. Falyatafadhal mashkura.